Ile siku mimi sisahau, siku kama ya Torati. Katika harakati za maisha is life. Nimeshakuwa mkubwa, ngoja nioe, na kweli nimeoa. Baada ya kuoa, basi baada ya siku mbili tatu mimi nikapata dharura. Nikatoka kidogo nikaelekea Pangani kukata mkaa. Umeona, mwezi wa kwanza ukakatika. Mwezi wa pili ukakatika. Mwezi wa tatu huu umeelekea kwenye wa nne. Nikasema ngoja, hebu nirudi nyumbani. Kurudi na mkuta mke wangu ana kibendi. Kitumbo kimemvimba na kwambia na shangaa. Nikamwambia mke wangu, kwa nini? Mbona nimeondoka tumbo halijakuwepo hivyo? Mbona sasa hivi tumbo kama vile umemeza dafu changa? Why? This too much. Akasema, oh, mume wangu mimi nilikuwa na mimba, sijui na nini na nini. Nikamwambia hiyo mimba ni ya nani? Ya akajibu tu, hiyo mimba ni ya kwako, kipindi kile hujaenda hiyo mimba uliniweka mwenyewe. Nikasema mtume, niwasikilize tu wahenga wanasemaje. Kitanda hakizai alamu, nikaona no, no sweat. Siku hiyo niko kwenye pilika pilika zangu napigiwa simu. Ngr, nani? Ni nesi anatokea Mwera. Ah, vipi mkeo bwana, hali yake sio nzuri. Nikasema ujauzito, hii ni mtoto. Basi mimi tena pale nikachukua pikipiki huu mpaka hospitali ya Mwera. Kufika pale tena ndo nina shauku nakwambia. Situlii sehemu moja, nahangaika kama jicho tena. Namsubiria mwanangu kidele kizuanda iko. Maana sikai kwenye benchi mama. Mara nimehangaikia huku mama, nahangaika kama jicho mama, situlii sehemu moja mama. Basi mwisho wa siku nesi pale akaja, ka ka ka, wewe unaitwa nani? Nikamwambia Bosha kichwa kibovu aka Konki wa Master. Sema wao, hebu njoo. Kufika pale nesi akaniambia wewe ndio baba mwenye mtoto? Na mimi tena shobo zangu si ndo mimi. Akaambia njoo ndani. Mekurupu kurupu kielele changu, nafika ndani nimetulia mpa. Namkuta mke wangu ndo hali mbaya, nusu kaputi, anapumulia gesi. Akaanza kuniambia nesi, bwana tunashukuru Mungu mkeo kajifungua salama. Nikaona afadhali. Mimi nina hamu ya mwanangu kumuona tu, nijue shingengea huyo shingengea wa aina gani. Nikataka kujua wa kike wa kiume. Mwisho wa siku anasema tulia, usiwe na pressure. Dokta pale ananiletea mapanga matatu. Akasema mapanga matatu haya ya nini? Mbona mnataka kuanzisha vita? Akasema tulia. Baadaye nikaja nikaletewa na indicator mbili za bodaboda, ya mbele na ya nyuma. Nikasema why? Mwisho wa siku naanza kupata maelezo. Hivi vitu ndo vimetoka tumboni kwa mkeo. Sema Hamadi, mke wangu huyu vipi tena? Kwa nini mke wangu unaniletea vikorokoro bila kuniletea binadamu? Basi mwisho wa siku mke wangu analia, unisamehe mimi sijazoea. Nikamwambia nimekusamehe, ongea. Basi nisamehe mimi, bibi, usione yametoka mapanga matatu kwenye tumbo langu, nilibakwa na panyarodi. Nikasema we, umebakwa na panyarodi ndio utoe mapanga matatu? Oh, nikasema I can't believe. Na hizi indicator za boda boda zimetoka wapi? Na boda boda nao walinibaka kweli, kwa kama collaboration. Nikasema mtume, ha, ndoa ngumu kweli. Mpenzi wa kweli ni mkono na mdomo. Mkono ukigoma kuja hapa, basi wanakuimbia nyimbo za mapambio. Tumpeleke bwana huyu kwenye nyumba ya